Wakati wa wanawake kugombea nafasi ni umefika. Gombeeni nafasi. Unajua watu hawajui tu. Wakitokea wanaume watano wamegombea na mwanamke mmoja, mwanamke yule lazima arejeshwe, lazima aingie kwenye kinyang'anyiro, naye ndo anapewa kipaumbele. Sasa wanawake mnakimbia, mtaki kugombea nafasi za uongozi. Gombeeni. Ziko nafasi sasa hivi tunaenda kugombea serikali za mitaa, shika fomu gombea. Ziko nafasi za udiwani, shika fomu gombea, tena kata. Ziko nafasi za ubunge, gombea we mwanamke. Wanawake ni jeshi kubwa, likiamua linaweza. Ziko nafasi mbalimbali, gombea. Nafasi tu ya ukuu wa wilaya ndio ugombei. Ungekuwa unagombea na mimi ningekuruhusu ugombee. Kwa hiyo jamani, tugombee. Mimi nikiona mwanamke amechukua fomu amegombea, nitamsupport afanye shughuli zake, kwa sababu wanawake ukiwawezesha wanaweza. Na mwanamke hata dereva, kuna dereva sasa hivi anaenda Arusha, Dar es Salaam Arusha, anaendesha basi la abiria, yuko vizuri mno. Ukipanda mle ndani unakuwa na amani tele, lala usingizi utafika. Lakini mi wanaume mara huko anaongea na simu, halo mchepuko wangu unaendeleaje? Mwisho wa siku kwenye gema.
Ajali.
Lakini mwanamke amefunga mkanda wake, mnaonaga kwenye TV wanamhoji, si ndivyo? Saizi wote sawa, kwa sababu wanawake wana uwezo mkubwa wa kuchanganua mambo na ni waaminifu kwenye majukumu. Ushakusikia mwanamke katika hata mawaziri wanaotumbuliwa tumbuliwa, ushakuona mwanamke ametumbuliwa?
Hatujaona, hatujaona.
Mmewahi kuona? Si ni sisi wanaume tuna vihelele vyetu, tunataka tualizishe wanawake, tunaenda tunaiba, tunapigwa chini.